Yes bana, mambo vipi? Upo poa na upo good kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusiana na hiyo teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. E bana, hii ni nguvu kutoka kwa Game Store TZ, na leo nataka nikwambie kuhusiana na hiki kitu hapa. Hii inaitwa Mi Box ama Mi Box. Ni Android TV kama vile Apple TV. Sasa hii bana inaifanya TV ambayo sio Smart TV kuwa Smart TV, lakini TV ambayo ni smart kuwa smart zaidi kwa sababu ina channel nyingi sana na ina vitu vingi sana kulinganisha na TV ambayo ni Smart TV. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Snash Tanzania. Nenda pale YouTube, search Snash Tanzania ama Snash TZ and then itatokea pale channel yangu. Ikishatokea channel pale, hakikisha umesubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. And then niambie unaiangalia Tech in Swahili kwa kutokea wapi. Ebana, hii ni device ambayo unaiconnect kwenye TV yako. Ukiangalia design yake ni ndogo sana, ni kadogo sana na ni portable, lakini ukiangalia kwa nyuma hapa kuna poti ya audio kwa ajili ya kuchomeka kama ni earphones, kama unataka kutoa audio, kutoa sauti kwenye speaker ya nje. Alafu kuna poti ya HDMI, then kuna poti ya USB and then kuna poti yake ya power. Kitu ambacho kinafanyika, unatumia HDMI kuunganisha kwenye TV na hii device. Kwa hiyo unaunganisha na screen yoyote ambayo inatumia HDMI, hata kama ni monitor ya kompyuta. Ukiwa na Mi Box kama ina support HDMI then unaunganisha, na hata kama haitumii HDMI, kama ni monitor ambayo ina VGA, kwa hiyo ukipata ile converter ya VGA kwenda kwenye HDMI, ukiunganisha kwenye Mi Box unaweza kuangalia katika monitor yako. Kwa hiyo monitor yako itakuwa ni Smart TV kwa sababu utaweza kuingia kwenye YouTube na kufanya vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya katika Smart TV. Kwa hiyo ukishakuwa tayari umeconnect HDMI na TV yako, unawasha internet, inatumia internet yenyewe. Kama ni unawasha kwenye simu yako au kama una wifi nyumbani una connect. Baada ya kuconnect pale utakuwa umeingia interface kama TV ambayo ni ya Smart TV. Utaweza kuingia YouTube, utaweza kuingia Netflix, utaweza kuingia Amazon Prime, utaweza kufanya kitu chochote kile. Sasa kitu ambacho kipo katika hii Mi Box, kuna application inaitwa Smart IPTV. Hiyo Smart IPTV unailipia shilingi 15,000 kwa mwezi. Ukishalipia shilingi 15,000 kwa mwezi, yenyewe inakupa uwezo wa kuona chaneli zote ambazo unazifahamu wewe duniani. Sijui ni HBO, sijui ni The CW, sijui ni Paramount Plus, chaneli yoyote ambayo unaijua sio rahisi kuipata, unaipata. Kitu ambacho mimi nimekipenda bana kuhusiana na Mi Box ni interface yake. Yaani ukiconnect jinsi ambavyo inaonekana, interface yake ni nzuri sana kulinganisha hata na Smart TV, kwa sababu sijaona bado TV ambayo ni smart yenye interface nzuri kama hii Mi Box. Ipo ni kwamba ina support 4K pia, na quality yake ni nzuri sana, ila kitu ambacho nimerealize mi kwa sababu ninayo ya kwangu hii na nimeitumia almost sasa hivi ni mwezi unaenda, ukiwa unatumia internet haili sana data kama kwenye TV ya kawaida. Na kitu ambacho ni kizuri ukiwa nacho hiki ni kama ni mtu wa movies. Unajua movies siku hizi mara nyingi wanazipremia katika stream service kama vile Netflix. Kwa hiyo kuna stream service nyingi sana kama vile Paramount Plus, kuna Disney Plus. Sasa Disney Plus kuipata bwana katika Smart TV sio kweli, lakini ukiwa na Mi Box hata Disney Plus unaipata kiurahisi zaidi. Ni device fulani ambayo ni ndogo sana, hata remote yake ukiangalia sio complicated sana. Kwa hiyo unaweza ukawa nayo home ukaiweka pale simple kidogo tu, ukawa na internet yako ukawa unatumia. Hii ni device ambayo mimi nimeipenda sana, na of course sehemu ambayo unaweza ukaipata ni moja tu, Game Store TZ ambayo ipo Dar es Salaam Makumbusho. Ukifika Makumbusho pale katika ATM NMB, upande wa pili pale kuna duka ambalo lina deal na vitu vya game game, hapo ndo Game Store TZ. Lakini pia unaweza ukacheck kwenye Instagram @GameStoreTZ ama ukacheck kwenye page yangu ya Instagram /TZ, pia ukaniambia bana mimi nataka Mi Box. Ni device ndogo lakini ni nzuri sana na ina vitu vingi sana, na uzuri bwana wa hii zaidi bana ni Android, na Android yake ni ile Android yenyewe, kwa sababu unaweza ukadownload vitu pia, ukaingia katika Play Store ukadownload applications zingine, unaweza ukadownload hata games pia ukacheza. Device ambayo ni nzuri sana. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, utakuwa umetisha kinoma noma.